Wilfred Winani, mfanyabiashara mdogo mtaa wa Lumumba.
Onekana. Haya, simama hapa nyuma.
Huu mgomo kwangu mimi, nikirudi upande wa wafanyabiashara, siku nyingine wafanyabiashara wakitaka kufanya mgomo wajipange. Mnaweza mkafanya mgomo hata wa siku 10 ili tupeleka shinikizo kwa serikali wasikilize. Na wakati unapopeleka mgomo wa siku 10, taki kwamba wale wafanyabiashara wakubwa walipe wafanyakazi, mfanyakazi upewe 10,000 10,000 ya kula kila siku. Ndani ya siku 10 kama una wafanyakazi 4 wewe wape 400,000. Kama ni watano wape 500,000 ili waweze kukaa nyumbani wasionekane mjini, mji uwe mweupe. Ili tupeleke shinikizo kubwa kwa serikali ili swala letu, jambo la wafanyabiashara lisikilizwe. Kwa hizi siku tatu zilikuwa ngumu. Siku tatu zilikuwa ngumu kwa asilimia fulani, naweza nikasema umefanikiwa kwa nusu, sio kwa 100%. Kwa sababu waliokuwa na nafasi ni wale wenye mitaji mikubwa ambao ni matajiri, anaweza kukaa mwezi. Lakini kuna wafanyakazi wao ambao unakuza kukuta duka moja kuna wafanyakazi 4, wafanyakazi 5. Wale wanafanyakazi unakuta yeye analipwa posho kwa siku labda ni 5,000, 10,000 kulingana na kazi anayoifanya. Kwa hiyo kama umemzuia mfanyakazi kwamba bwana leo usije, watu walikuwa wanashinda hapa barabarani wanaangalia ni jinsi gani wanaweza kupata hata riziki kidogo ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo hali ilikuwa ni ngumu.
Kiukweli yani kufungwa kwa maduka ilikuwa changamoto kubwa sana. Tulikuwa tunakosa bidhaa tena, kama sisi wafanyabiashara tunakuja kulangua biashara hapa, tunaenda kusambaza huko. Ilikuwa changamoto kubwa sana. Tunamshukuru sana mama kwa fursa hii aliyojitolea tena kufungua maduka haya. Sasa hivi tunapata bidhaa zetu kwa usalama na uhakika. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Kwa sasa hivi shangwe.
Shangwe kabisa. Mambo ndo kama haya sasa hivi tumekuja kuemea, tunaenda kufanya biashara zetu.
Funzo ambalo nilipata, kuna baadhi ya kero zipo kweli ambazo serikali ingezitatua. Kama ninashukuru kama kero zilizotatuliwa zipo, zimetatuliwa, lakini haziwezi kutatuliwa kwa zote kwa mara moja. Na naona serikali inayo ipewe muda ijipange na yenyewe iangalie kuna baadhi ya sheria ambazo zimeshapitishwa, huwezi kusema kesho nayo ifutwe. Unajua sheria ikishapitishwa inabidi iende bungeni na nini ije ibatilishwe. Sasa inakuwa kidogo na serikali inapata ipewe muda.
Kwa jina naitwa Leonard Clemens, nafanya biashara ya kuuza madera, lakini ndani ya hizi siku tatu tulizofunga maduka tumeathirika sana, kwa sababu usipofungua kwa maisha yetu sisi Watanzania lazima ufungue ili upate riziki. Lakini ndani ya hizo siku tatu tumeumia kiujumla, kulingana na mzunguko wa biashara. Zaidi kilichoniumiza zaidi, siku ya Jumanne kuna watu walitoka Bukoba wakawa wanataka mzigo ulikosekana. Mtu anakuta maduka yamefungwa, anashindwa aende wapi. Ilikuwa ni zoezi gumu sana, mwafaka haujaonekana.
Nini sasa kimewafanya mfungue?
Tumeona hakuna namna, ni bora ukaendelea ukaenda, kwa sababu lakini ujumbe umefika. Kama ni watu ni wasikivu, ni serikali ambayo iko madarakani imeweza kusikia kilio cha Watanzania, inaweza ikafanya marekebisho.
Kwa tafsiri hiyo unamaanisha mgomo wenu wa siku 3 mmefikisha ujumbe wenu mliokuwa mna.
Ndiyo ujumbe umefika.
Jina naitwa Saidi Abdalla Saidi, napaki kijiwe cha Liberty Semila hapo, ni mwendesha bajaji Guta. Aisee, kwa hizo siku mbili ambazo wamefunga maduka kwetu sisi ilikuwa ni hali ngumu sana. Hapo ndo nimeamini tunaishi kwa kutegemeana. Sisi tunawashukuru bana, wamefanya uamuzi mzuri kufungua maduka na sisi kidogo maisha yasonge mbele.
Leo shangwe.
Leo ni shangwe kabisa, tunashukuru sana.
Nini sasa unawaambia wafanyabiashara kuhusiana na hizi issue za migomo na vitu kama hivyo?
Yaani mimi nachopenda kushauri inabidi tu wakae chini waelewane, ila kufanya mgomo watu wengi wanaumia. Yaani kitu kizuri tu ni waelewane, waendelee kufanya biashara ili watu wengine tusiumie, maana sisi tunaishi kwa kutegemeana.
Twalibu Idi, tumefungua kwa sababu njaa jamaa yangu, siku tatu hatujafanya kazi, na kitu kingine tumewasikiliza wale viongozi wetu walioko juu kule kwamba fungueni muendelee na biashara na mambo mengine yanaendelea kule wanafanyia utatuzi. Kwa hiyo swali lako ni njaa siku tatu, na kitu kingine ni wale viongozi wetu kwamba fungueni mfanye biashara. Kwa taarifa ya jana iliyotoka, Anasema zile kero 15 kwa mujibu wa wale viongozi wetu wanasema zinaendelea vizuri, ziko vizuri. Anasema mambo yanaenda vizuri na bila shaka, na ndio maana wametusisitiza sisi kwamba fungueni mfanye biashara, kwamba kero zinaenda vizuri na mambo yatakuwa vizuri. Hata wenzetu kule Dar Kariakoo tumeona jana wameanza kufungua kwamba endeleeni na biashara.
Kwa kifupi, umeridhishwa na maendeleo ya mazungumzo kati yenu na serikali?
Serikali wenyewe wamedai watatoa mwafaka.
Yaani sasa kama mfanyabiashara umeridhishwa na mwenendo wa mazungumzo yenu na namna ambavyo kero zenu zinashughulikiwa?
Kwa hatua hii ya awali.
Kwa hatua ya awali jinsi wao walivyotamka tumeridhishwa nayo. Sasa tunasubiria utekelezaji. Ni kweli kwa mujibu walivyozungumza kwamba utekelezaji umekuwa ndio hivyo walivyozungumza.